Wasafi TV, baby. Grr. Yo. Huh. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo. Pindi la kijanja kitaa imeshakubali mitaa, nembo ya mtaa mpaka kwa mastaa, vipi unabisha na kataa? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo. Kila Jumanne 3 usiku ndani ya Wasafi TV. Yo. Grr, bow.
Yes, ebana, mimi naitwa Mo Town Sanye, nembo wa mtaa, au sio eh? Hii ni TV yako Wasafi TV, Africa is watching. Pindi kwa hewa linaitwa Hivi ni Kweli. Hivi ni kweli, nembo wa mtaa, nimedondoka hapa. So far so good. Mimi nakukaribisha wewe kwa time yako hii hapa. Tuanze pamoja alafu tumalize pamoja. Si unaelewa vizuri eh? Na leo bana nipo na wanangu wawili ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy. Namzungumzia Steve Mweusi pamoja na Ndaro. Hawa ni washikaji ambao walikutana na wakaamua kufanya kitu cha pamoja, na hata content zao ambazo naziona kwenye YouTube channel zao ni za pamoja, na wakaamua kuonyesha unyama wao, na sisi leo tumeamua tuwachukue alafu tuingie nao street tukaone kile ambacho wanakifanya. Je, kimepenya street au ni mieyusho? So let's go. Nembo wa mtaa, niko hapa kufanikisha hili jambo. Twende tukafanye ya kwetu. Taka upendeze, ulook good, ushine kabisa, ni too much money. So niko ki too much money na enjoy maisha na too much money. Nenda pale utapata nguo kali za kijanja Sinza makaburini, duka ndio lilipo. Unapata ofa ukisema Nembo, mipozo mikali kama hii hapa, afu maisha yaende vizuri.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo.
Wewe unafuatilia nini sana kwenye industry?
Endasi da mwanangu, mimi nipo bize sana kutafuta hela na kwa sipo sana.
Hauna muda kuangalia sijui watu wanachekesha. Wewe uwaga ucheki kabisa.
Nacheka, kwani usicheke? Binadamu wote anacheka bwana.
Wakina nani ambao wanakuchekesha sana?
Wa mimi naangalia ule mchezo wa nini ule wanajikombolela, si kombolela, ndo naangalia angaliaga
Kombolela sasa ni siri
Ah, ule anaoigiza Ndaro na Steve Mweusi.
kidogo tu. Ndo naangalia angaliaga sometime.
Wanaua sana mle ndani.
Vibaya mno.
Kombolela hatujui.
Hebu wape maua yao.
Vibaya mno. Da, vibaya mno, wanaua vibaya mno, vichekesho na furahi, mambo mengi mule.
Ndaro si ndo ule mwanamke ule, afu ule Steve ndo Ndaro ndo ule demu eh.
Yule dada ndo yeye huyo. Ne.
Afu Steve ndo ule jamaa ambaye sasa huyo Ndaro ndo mke wake, afu akaja akamwacha.
Ndo hao hao.
Ile scene wewe unaizungumziaje?
Da, fresh sana mwanangu. Ipo babu kubwa. Babu kubwa.
Yule dada mzuri lakini hebu wewe umeonaje yule Ndaro ule mzuri ule?
Mzuri sana. Hata mimi mwenyewe mpaka udendo unanitoka.
Wewe ule mzuri ule.
Mzuri sana. Lakini
Aya kwa bwana hatari yule.
hatari sana mwanangu. Yupo vizuri sana dadangu. Ajiongeze vizuri.
Wewe nini ambacho unakipenda kutoka kwake ule?
Da. Mwanangu mimi nampenda tu sura yake nini, tabasamu lake. Mimi ndo namkubali hapo. Hapo hapo ndo mwanangu mimi namkubali.
Ila unaelewa jinsi alivyo.
Namuonaona nini fresh fresh. Basi poa mwanangu mwenyewe.
Kazuri kale. So cha mwisho cha kumwambia huyo Ndaro?
Kazuri mwanangu. Nampa big hapo mwanangu. Aje ndio hivyo maisha apambane. Maisha kutoka ndo vile vile.
Mtoto anakuchanganya yule. Mpaka leo mwenyewe unatamani uingie kwenye uigizaji.
Ndaro ndo anaambiwa demu.
Bwana acha mwanangu, babu kubwa.
Eh bwana vipi?
Big up.
Shwari. Kama kaa.
Huyu nani huyu?
Mimi bwana huyu da. Mimi mwanangu bwana mimi nawajua jua lakini sio kivile mwanangu. Sio mambo mengi mimi nachanganyikiwa mwanangu. Wewe mwenyewe unajua maisha hivyo tunapambana wanaume.
Huyu sino mtoto mzuri yule ulikuwa unamzungumzia.
Si ndio huyo Ndale?
Ndaro huyo.
Ndio huyu.
Sasa mwanaume huyo.
Big up tu yeye mwanaume anakuwa mzuri. Yeye mwenyewe kujipendeza kwake na mavazi hata
Lakini sini yake ilikuwa wewe unasema demu.
amna fresh ndo maisha yale. Hata wewe mbona msamu mavazi yako mtu akikuona mwenyewe anavutiwa, hata mtoto akitoka pembeni anakuwa big up.
Oa vipi wanangu shwari?
Vipi?
Hata mzee wa nini yule huyu kidogo na mnyakanyaka huyu.
Inakuwaje?
Nani huyo?
Mimi unanifahamu?
Kama nakujua jua kidogo.
Huyu.
Huyu namjua jua kidogo kwa mbali mbali, lakini wewe kidogo nitoka, lakini wewe kuna vitu fulani kwa kufuatilia kwa nakuonaona
Mimi naitwa nani?
Haya, sawa.
onaga.
Ah, wewe umenijulia wapi?
Mimi nakuonaga onaga kina mama kwa kiwashaga vidude vyao vile ndo naonaga michezo michezo nini.
Ah, huyu miarusho. Ameuliza hata naambiwa eti
Unanionaga nafanya nini?
Msaidie bwana hapa, nisaidie.
unaambiwa Ndaro na tulia wewe mwenyewe umesema Ndaro na Steve.
Unanionaga nafanya nini?
Wewe vitu kama uvijui.
Mimi mwanangu.
Sema tu mwandishi.
Mimi sijui. Sasa anakuambia Ndaro na Steve unasema tia wale mademu na wakubali sana.
Wewe umesema mimi ni demu.
Yeye kasema demu.
Kwa hiyo si ni mademu mwanangu.
Yeye ndo kasema demu.
Umeniambia mimi ni mrembo,
Yeye
Mrembo. Sasa
navutia.
kasema wewe ndio
we msamu.
Ah, wewe umesema mimi ni mrembo, ni mtoto wa kike.
Sasa ngoja nikuulize swali. Mimi nawe sawa?
Kwa mimi mtoto wa kike.
So mtoto wa kike unakuwa mwanaume lakini una tabasamu nzuri. Wewe unaweza ukatoka hapa mimi na wewe pale wewe unang'oa, lakini mimi sing'oi.
Lakini unasema mimi ni mwanamke.
Huyu ananichanganya. Unajua mwandishi wa habari, mimi mzao hapa hapa.
Sawa, wewe unatokea wapi kwanza? Unaenda wapi sasa?
hapa unafanya issue gani?
Mimi nauza vitambala hapa. Vipi?
Hebu niombe msamaha kwanza.
Fresh haya, msamaha mwanetu, big up Kisela.
Yaani naomba msamaha kwa AKA mwanetu.
Ni mkoba basi tu. Kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Mimi bwana kwa siku mimi naweza nikauza kitambala labda mpaka jioni naingiza 30,000, 25,000. Kama sasa hivi kuna mchangamoto kidogo.
Sawa. Unataka hela au maombi?
Mimi nataka pesa.
Unataka pesa?
Utaki maombi?
Mimi pesa.
Ah, sasa hatuwezi kukusaidia, utaki kabisa.
Piga magoti kuombee kama upo serious. Piga magoti nikukabidhi mikononi mwa Bwana.
Hiyo bwana.
Inakuwaje basi?
Wewe unamwamini Mungu, unaamini hela.
Namwamini Mungu.
Basi piga magoti tukuombee.
Sasa magoti maana yake mimi ninakuvunjia heshima wewe.
Sawa, Sanya.
Hapana.
Endelea naye basi tumalize tafuta mwingine.
Nilimkumbuka yule jamaa yule. Yule bwana anaitwa Majuto.
Majuto. Hebu muite.
Aliigiza sanaa ndo nilimkumbuka. Sasa nafika pale ndo kidogo akili iliko yupo ndani humo.
Ngoja muite.
Majuto, njoo.
Majuto katoa furaha la nini lile move ya nini?
Nini?
Furaha nini inaitwaje? Furaha sijui nini.
Fly FM.
Ngoja Majuto huyo hapa.
Au huyu anakuja. Mwambie wewe changamkie.
Amekukumbuka bana, njoo. Amekukumbuka, amesema wewe ni Majuto.
Bwana nilikaa hapa nilikumbuka Majuto.
Naitwa nani?
Majuto.
Ngoja tukajute kwanza. Kweli mwanangu anaitwa Majuto?
Itakuwa ndo hivyo.
Basi mwanangu sikia. Ukifika nyumbani leo, sawa?
Sawa mwanangu.
Ukifika nyumbani, ingia YouTube search Steve Mweusi na Ndaro, sawa?
Sawa sawa.
Alafu baada hapo kuanzia siku hiyo kama utateta Majuto tena. Ulisema kwa siku unaingizaga shilingi ngapi?
20,000, 30,000.
Basi kwa sababu umetukosea nakupa 20,000.
Poa mwanangu, asante sana.
Ngoja kwanza.
Mpe mwanetu, mpe abando. Mpe abando mwanetu. Mimi nakupa kwa sababu gani?
Fresh mwanangu.
Kwa sababu unijui mwanangu. Nataka ukapambane unijue. Weka search.
Amekwambia nani na nani?
Ma Steve na Ndaro. Yule mshikaji wangu yule Steve, alafu ana kauli yake fulani akiongea
Yule anaitwa Steve Mweusi.
Uoga tu.
Uoga.
Muongo sio
Huyu ana kauli yake mwana michezo yake.
ile au basi.
Unajua nyie mnatuchanganya. Hebu ngoja kwanza unisikia? Mimi nina kitabu changu au mimi nikiangaliaga na waangaliaga hapa. Sasa ngoja niende pale nikachukua kitabu changu na kuwai. Hapo nina mwanangu big up demo mmoja, unisikia? Ngoja nikuletee mtu ndo anajua mambo yote.
Njoo basi. Vipi sasa? Njoo. Tunafanyaje sasa? Sasa mimi sino nimekusimamisha.
Wewe tajiri, wewe tajiri wewe.
Njoo tuongee. Simamisha ndugu yangu hadi mimi unanitosa.
Wewe Sharubaro una max kama hiyo. Mimi angalia viatu. Hebu angalia. Hebu angalia nguo.
Nipe hivyo mimi nikupe hivi.
Haya poa, vaa hivyo hapo mwanangu. Haya vaa, mimi nipe hivyo beach boy.
Kabidhi tu dundo mwanangu.
Nipe dundo mwanangu.
Mkabidhi dundo mwanetu.
Asema wewe una 20,000 tayari.
Hapo shida wewe ninikunjulia mwanao, mimi nilikwambia mwanangu napata tabu.
Hiyo ametoa ile kule.
Hebu angalia hivyo na
Amekwambia nani na nani wewe?
ngoja ngachukue daftari langu lile.
Amekwambia nani na nani yule jina lake?
Huyu nani anaitwa Steve na nani huyu?
Steve.
Njoo chukua hela yako.
We taratibu we. Nakuja hapo.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Njoo tuongee kidogo bwana, wewe mtu muhimu bwana kwenye industry. Umeipigania sana sana kwa muda mrefu, watu wengi hawafahamu hilo.
Amina.
Hem, jitambulishe, unaitwa nani?
Mimi naitwa jina langu Bolen Mrope.
Angalia kamera kidogo hapa za Wasafi TV.
Naiangalia ile pale. Ile naitwa Bolen Mrope.
Unaitwa Bolen?
Bolen Mrope.
Wewe umepigania sana industry ya comedy ambayo sasa hivi vijana wengi wamekuwa sasa hivi ndo wananufaika. Uongo?
Yeah.
Kipindi kile mnashuti wewe pamoja na akina Ndaro na akina Steve Mweusi, si ndio bwana? Mmeipeleka wapi industry mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi kwa kweli imepotea katika, yani naona moja au nyingine imepotea. Yeah.
Na kwa nini kundi lenu lilikufa la Ndaro na Steve Mweusi pamoja na wewe?
Lile limekufa kutokana na nini? Kutokuwa na upendo. Kila mmoja alikuwa anataka apate madaraka na wale wajulikane zaidi.
Nani alikuwa sasa ndo chanzo cha hayo yote?
Chanzo kutoka uongozi ule wa juu, yule ambaye yuko juu na mara nyingi na mwingine anataka wa chini naye awe juu. Kwa hiyo kwamba wa chini anapotaka awe juu, wa juu hawezi kukubali kushushwa.
Oh. Kwa hiyo tunaweza tukasema Ndaro na Steve ndo walikuwa wasaliti kwako. Ndio maana wakaenda wakaanzisha kundi lao.
Na maana wakaanzisha kundi lao.
Kwa ufupi walikubania tu.
Walinibania kifupi.
Steve na Ndaro.
Yeah.
Huyu hapa Ndaro.
Naambia mkubwa.
Za muda mrefu hamjaonana sasa.
Kwa hiyo mimi nakunyonya ndugu yangu. Tulifanya kazi lini? Tumefanya kazi lini?
Kufanya kazi sio kwamba vile lazima kwamba mimi unione nafanya kazi pamoja na wewe. Kufanya kazi unatoka nafanya kazi katika mitandao tu fulani nini, au katika mimi kukujua kwamba la mchua vipi mwanangu? Mimi nataka bwana wewe uendelee sana.
Mwambie ukweli jinsi ambavyo wao walikufanyia pamoja na Steve.
Mimi ndugu yangu mbona naona kama labda una sita sita una hofu hofu.
Tulikunyonya, si ndio? Wapi? Kundi lilikuwa linaitwaje?
Kwani wewe mpaka sasa hivi huwezi kujua kama tulikuwa kwenye kundi gani?
Kundi lilikuwa linaitwaje jina? Mimi naitwa nani?
Kuna Ndaro na Steve.
Mimi naitwa Steve nani? Mimi naitwa Steve nani?
Mimi na jina ambalo lingine nimelisahau na kuja kwa jina la Steve.
Naitwa Steve. Ndaro yukoje?
Kwa mwanangu, unajua na
Ngoja Ndaro huyo hapa huyo. Huyo hapa Ndaro.
Bora Ndaro amekuja.
Leo tunataka tuyamalize.
Swali.
Yaani unajua dhumuni la kuweka hapa ni ili tuyamalize.
Eh bwana, nimekusikia kumbe unasema eti kundi letu limevunjika. Kundi gani? Eh?
Bwana, sikiliza sawa.
Waambie ukweli.
Sawa kivipi yani?
Wewe unajua kwenye game kwa muda mrefu na mmepigania hilo kundi. Mpaka sasa hivi wameamua.
Mimi labda tu nacho IC.
Kundi ngoja, wewe kundi gani umepigania?
Kundi gani?
Mimi nasikia ninachotaka kwa si kwamba nini? Unapotaka kuanzisha kitu fulani kwa ajili ya kutaka kuendelea.
Ngoja kwanza, samahani sana.
No, utatusii, si tupo tu.
Wewe umeanzisha kundi gani? Yaani kundi gani tulikuwa wote?
Utatusii, wewe usijali. Kwenye kutusii utatusii. Hebu tuambie kwanza.
Sisi ndo Steve na Ndaro. Kundi gani lililovunjika? Kwa sababu hapo ushatoa taarifa na iko live kule.
Sikia Ndaro, sikia. Huyu ana mind kwanza Steve ndo alianzisha chanzo cha ugomvi wa grupu likavunjika. Haya, mwambie Ndaro huyu hapa.
Unasikia mkubwa?
Mi nani na
Nani mtaje kwa jina?
Ndaro.
huyu?
Steve.
Kundi letu kwa lilivunjika.
Kundi letu lilivunjika. Yaani ule umoja ulikuwa umetoka. Kwa hiyo
Tulikuwa wapi?
Hebu ngoja kwanza.
Tulikuwa tunafanyia wapi?
unajua nina mambo mengine ya
Sanaa tulikuwa tunafanyia.
Sema hii jua ni kali.
Sanaa tulikuwa tunafanyia wapi?
Sasa wewe si unataka kundi lirudi? Si hao hapa wachane.
Nataka sema
Mimi vitu vingine vinaweza
Yaani kama vile ambavyo unaongea.
tu kwamba nini? Kwa sababu nina mambo mengi saa hizi.
Wewe umesamee.
Kwa hiyo mimi nasamehe. Kwa maana Mungu ukisamehe kitu
Sikia basi.
Hamna baba, mambo.
kisema kutoka moyoni.
Wapi tulikuwa tunafanyia?
Ukisamehe kitu kutoka moyoni natakiwa usamehe. Unaposamehe kutoka moyoni na Mungu naye vile vile anasamehe.
Wewe umesamee.
Hapo umesamehe.
Kwa hiyo mimi nimesamehe. Mimi naomba tu tushirikiane.
Haya, sawa. Sawa.
Au vipi mkubwa? Pamoja sana ndugu yangu.
Sasa njoo anataka kukupa chochote kitu.
Njoo sasa. Njoo sasa.
Watu waongo.
Wa yuko serious kabisa. Wa mtu unaweza ukafungwa.
Yaani
Alafu unajua ni baba wa mtu yule.
Hii.
kundi letu lilivunjika kwa sababu yaani watu wakishaona kamera wanapagawa, sijui kwa nini.
Kwa sababu ya kila mtu alitaka kujiona yeye ndo bora.
Oa, so poa bwana.
Au mlikuwa mna kundi ndugu zangu?
Tudakie mwingine.
Oh, Sanye. Ama ili eneo nitapigana najiona. Mimi havitoki mbali.
Mimi nataka wewe uniambie tu kwa upande wako, au sio bwana? Steve Mweusi ni nani kwani?
Steve Mweusi mwigizaji wa nini, yuko sana TikTok.
Ndaro ni nani?
Wote ni waigizaji wote.
Hivi ushapataga time wa kukutana nao?
Hapana.
Ukabonga nao?
Hapana.
Au wewe sio shabiki yao?
Mimi ni shabiki wao namba moja kwa sababu mimi pia mwanzo nilikuwa nipo kwenye kikundi cha kuigiza.
Kuigiza serious au comedy?
Nilikuwa serious.
Kwa serious. Unahisi kitu gani kimewatenga?
Yaani kwa jamii au?
Yaani wametengana, sio walikuwa wanafanya kazi pamoja wale.
Kwa maisha kitu kama hicho ni kawaida.
Maslahi inawezekana.
Inawezekana maslahi au mtu akisha, unajua hata mtoto anapokuwa mkubwa anaamua ngoja nitoke nyumbani.
Wewe nani ambaye unahisi katika wale wawili ambao unahisi hapa atakuwa ndo kaleta mieyusho?
Hapo inawezekana akawa Ndaru. Ndaru si mtu wa Kigoma mwenzangu, namjua vizuri.
Ndaro atakuwa ndo alileta mieyusho, japokuwa hawezi kusema eh.
Ndaru ndo kazingua.
Jao. Ndaro ndo jao. Mwambie chochote Ndaro hapa. Shika mic. Ongea hapa.
Bwana Ndaru, kama unanisikia mwanangu, si ndio huyo hapa huyo.
Oh, vipi sana? Kama kaa.
Pande zenu.
Wewe unakusanya watu waje niseme vibaya ndugu yangu.
Hamna. Mimi
Huyu kakuongelea vibaya sana.
Mimi naanzisha vurugu uongo.
Mimi naelewa kabisa watu wa Kigoma tulivyo.
Tu wewe na nani? Yaani wewe.
Yaani watu wa Kigoma tupo tofauti. Yaani kwamba mtu anavyoamua na sisi ndo tunapofika hivyo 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 yani.
Yaani hivyo aje, yani sielewa. Yaani kwamba mimi ndo nimevunja kundi la Steve na mimi, si ndio?
Hapana. Yaani Sina maana hiyo.
Una maana gani?
Namaanisha kwamba kunapokuwa kwenye kundi la watu fulani kunakuwa kuna utofauti.
Mchana.
Kwa hiyo unahisi kati ya mimi na Steve nani alivunja kundi?
Inawezekana watu wawili mkaa hamuelewani.
Ah, sawa, simamia msimamo na wewe.
Wewe sema moja, unahisi nani kati ya mimi na Steve alivunja kundi?
Wewe simamia msimamo wako uliosema.
Wewe umenichoma mwanangu, au sio?
Ah, si ya kuchoma. Wewe mwambie ukweli. Wewe ulisemaje?
Anaenda kumwambia
Aya, labda ulikosea, labda ukuwa serious. Unahisi nani alivunja hilo kundi?
Mimi nahisi wote wawili.
Ah, ongea ukweli.
Mungu.
Ah, usiogope. Ah, basi mimi nakuuliza swali. Wewe unahisi kati ya Steve na Ndaro nani ambaye alisababisha hilo kundi kufa?
Sasa siwezi jua labda kuna vitu
Steve.
Aya, kati ya mimi na Steve naona mkubali sana.
gani. Mimi nakukubali wewe.
Steve mkubali.
Sivyo sio sana. Mimi nakukubali Ndaro, mwanangu wa Kigoma. Si unajua Kigoma ndio nyumbani.
Steve wewe mkubali.
Namkubali lakini sio sana kama Ndaro.
Sio sana ndo nini? Wewe mkubali.
Mwambie pale ajue kabisa mtoto mdogo tu anazingua. Mwambie kama umkubali.
Oh, mnanichoma.
Da, bana inakuaje?
Ehe! Kama kawaida tu.
Shwari.
Hapa wote nyewe wanangu.
Kwa hiyo mwanangu, ngoja kwanza.
Nyewe wote wanangu.
Ah, wewe acha ujinga.
Ngoja. Kwa hiyo mwanangu mimi unikubali unamkubali Ndaro peke.
Nyinyi wote wanangu.
Inaonekana.
Nyinyi wote wanangu.
Kati ya mimi na Steve unamkubali nani?
Nakubali wote.
Haya, clip ngoja. Mara ya mwisho clip yetu si unatufuatilia? Clip gani mara ya mwisho umeangalia ya kwetu? Tulikuwa tunafanyaje?
Kipo mara mwisho niliangalia wewe ulikuwa na Sele. Sele ule dogo ule ambao anakaa Buza.
Tumefanya nini?
Dogo alikuwa anakwenda shule.
Ndipo ya mwaka 2020.
Ah, kitambo. Wewe mwanangu tufuatilie rafiki yangu.
Ah. Afu wewe bwana, wewe naye
Hamna,
Da.
muongo.
sio hivyo. Sasa tatizo nini?
Tatizo ni nini?
Unajua kwani usiwe mkweli rafiki yangu?
Unapokuwa unafungua, sikiza, unapokuwa unafungua sawa, unaangalia kidogo mambo mengine unaendelea.
Da. Yaani kasema kabisa mwanangu, mimi nashukuru.
Tunafuatilia.
Mimi nashukuru mwanangu, sema poa.
Ah, mna kuruhusu.
Baridi mimi huyu si anikubali mimi baridi mwanangu.
Nini? Mpe buku.
Weka sikia.
Ah bwana, wala mpe buku.
Kaweke tu mwanangu vocha. Baridi mimi nashukuru, wewe unanikataa balia.
Mimi nakubali wote wanangu.
Haya huyu hapa, wewe siku unasema mkubali Ndaro, huyu hapa ndugu yako baridi mwanangu. Haya maisha poa tu. Ikifika kwangu na skip poa bwana. Haya.
Sasa unaondoka mwanangu.
Haya mwanao nani? Mwanao si huyu hapo.
Oya.
Oya.
Kina basi.
Oa, kuwa na msimamo basi, unamkubali Steve, mimi mbona mkimbilia Steve sasa?
Hamna noma, poa poa poa. Poa.
Wewe unamkubali Steve na nikubali mimi.
Tunafanya mambo yote yawe sawa kwa sababu sio kushindikana.
Baada ya kushindikana kule ndio umerudi hapa.
Nimeenda.
Hela ina nguvu sana. Hela ina nguvu sana.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Kwa mzima lakini unapenda comedy?
Mm. Kidogo.
Hivi wewe Ndaro na Steve au sio bwana? Kwa mfano siku yani wanaamua kukutoa out yani.
Eh.
Kuna Ndaro na Steve, unatoka na nani?
Na Steve.
Ndaro namwacha. Kwa nini jamani?
Eh. Basi sijui namkubali sana Steve.
Na wakiamua kukutoa wote out.
Sawa.
Kwa hiyo lakini wewe Ndaro na Steve unatoka zako out na Steve.
Na Steve.
Ndaro unamwacha.
Eh.
Unamwambia tulie nyumbani.
Eh.
Kweli? Kwa nini Steve?
Eh, ni mtu tu ninayemkubali.
Anakutoa out, anakuambia fanya shopping unayotaka.
Eh, Steve namkubali sana.
Wewe.
Haya.
Salimia huyo hapo.
Poa.
Angalieni sio kwa huku msije mkagoma. Nani huyo?
Huyu Ndaro.
Sasa ndo umeshakosa out leo jamani.
Eh, sawa.
Unipendi sio?
Sio sikupendi Ndaro. Nilikukasirikia ukuja Chunya kwenye show.
Chunya.
Eh, alikuja Steve peke yake. Kwa kwanza hapo nikamkubali Steve.
Hasa kama wewe mimi unipendi kabisa.
Kwa sababu mimi nilitoa nauli yangu kutoka huku kwenda Chunya kuangalia show wewe sikukuona.
Wewe mimi unipendi kabisa.
Ulitoka kwa ajili yake.
Eh, kwa ajili ya wote wawili nikajua watakuwepo. Afu kule akafika Steve peke yake.
Kwa hiyo mimi ngoja nijibu kwanza. Mimi unipendi, si ndio?
Na
Eh? Unipendi?
eh.
Serious?
Eh.
Kweli kabisa.
Utake?
Wewe unampenda Steve?
Eh.
Kweli?
Haya, ongea na mmeo.
Mambo mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Zuena.
Okay. Kwa ulichokuwa unakiongea hapa ni ukweli au unatania?
Ni ukweli.
Unampenda kiaje yani?
Unaweza kunichumu mbele ya watu?
Eh.
Eh? Haya nichumu.
Mchumi.
Haya tuchumu tuone. Asanya. Mtu kama anakupenda atasita nichumu basi kama unampenda.
Yeah. Mbele yake Ndaro.
Nichumu.
Sasa huko kumchumu si ni kumpenda kimapenzi.
Wewe unampenda
Usijukanichumu kweli.
Eh.
Sawa.
Hata kwenye shavu.
Usema unaishi wapi?
Mimi naishi Mbagala.
Kwa hapa ndio unaishi. Kwa namba nichukue namba yako. Si ndio? Ah, sasa wewe kama ulikuwa muongo useme.
wengine huyu atani huyu.
Sawa.
Haya. Kuna vichwa vya kuchezea.
Hata nini nini?
Muandikie namba hapo.
Mpe namba.
Wewe sijua.
Andika namba basi.
Mwakani kama sasa tunaongea mengine.
Ndaro wewe acha upambe basi. Wewe shaambiwa upendi hapa.
Mengine gani?
Kwa siku ya leo ni kipi nikikufanyia unaweza ukafurahi zaidi kwa kuwa unanipenda?
Sifa, sifa.
Sifa za bibi yako sasa. Sifa za nini?
Sifa.
Mimi tupige picha.
Ni kipi? Picha tu.
Eh.
Akili
Haya sawa, piga. Piga sawa. Na simu yako sasa.
Picha tu dada.
Eh.
Haya sawa.
Ndo nachokitaka.
sifa, sifa, sifa.
Sanya.
Sifa.
Eh? Chunya si nilikosa nafasi hiyo naitumia hapo.
Ah, kule mabodyguard walikuwa wengi
Selfie au?
Eh.
Eta niwapige mimi.
walimsubiri. Ah, tulia basi Ndaro.
Anawapiga mimi mwenyewe, leta basi.
Bwana umpige nani ndugu yangu? We Ndaro tulia.
Njoo niwapige dada.
Napiga wenyewe sawa.
Basi mimi sinawapiga mimi Steve, ngoja nikuonyeshe bana.
Subiri basi. Ah, kaa nataka pige na nani?
Mimi niko serious, ngoja.
Mimi natoka. Haya pigeni.
Ah, sawa. Unatoka live picha. Ndaro.
Dada picha.
Tulia, si mimi sinawapiga picha kali.
Kinapiga chini unamkapulia dada angoja tumalize sawa.
Picha si hapa, waonyeshe kule. Waonyeshe picha kule.
Sawa, sikia.
Eti utashinda kumjua kama ni Steve huyu.
Hii hapa sawa. Ipo sawa.
Eh.
Ah, sawa unaenda kupanda nini?
Boda boda.
Eh? Wapi unapanda?
Unapanda boda boda?
Eh.
Hebu kachukue gari bana. Kachukue gari.
Asante.
Unapokea, nipe hela yangu, muombe bwana wako.
Nimemaliza.
Muombe mpenzi wako.
Nimemaliza.
Kwa dada unipendi, si ndio?
Ah.
Ah, wewe kwa nini ukuja Chunya?
Ah, bado unipendi?
Wewe kwa nini? Ah, nakukubali.
Kama kaa.
Unikubali ulisema.
Nakukubali.
Wewe sasa unikubali.
Eh, unataka uchukue lako?
Kati ya mimi na Steve namkubali nani?
Wote.
Eh?
Wote.
Kwa nini wote? Mimi nataka nikubadilishie maisha hapa.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Mwanao ongea naye huyo.
Au sio?
Kama kaa unyama.
Shwari vipi? Kama kawaida ndugu yangu, kama mwanangu.
Shwari kabisa. Mambo yanaenda. Wewe ni kabila gani?
Tunashukuru Mungu. Mimi Mpemba.
Mpemba, watu wa Zanzibar.
Eh, Zanzibar.
Wewe unaishi Tanzania huko?
Si ndo Tanzania hiyo yote hiyo?
Ah, nikajua hujui kama ni Tanzania yote.
Yote ndo Tanzania. Yote si ndo Tanzania. Si visiwa tu vile.
Eh bana, kati hivi unamjua Steve Mweusi?
Si boss namjua. Sio kama kumjua namuona kwenye mtandao, kwa sababu kumuona hivyo.
Kati ya mimi na Steve namkubali sana.
Wewe mtamu mwanangu.
Steve hata yani ukiniweka mimi na Steve unanichukua mimi, si ndio?
Ah, hiyo si mweusi. Sasa kusema Steve mweusi.
Steve hamna kitu. Yule no, hamnaga kitu ule. Uongo.
Au sio?
Wewe sio nikubali, hebu nitoe 10,000 mwana.
Sasa nakubali ndio 10,000 ndugu yangu, alenye si ndio hii.
Eh? Nitoe 10,000.
10 hapa sina. Mimi mwenyewe hapa.
Wewe shilingi ngapi?
Sina hata hela mwanangu. Hapo ndio msikitini hapa sasa hivi natoka.
Ningekusearch au una?
Wewe search.
Serious?
Eh, search.
Nikikutana nao unachukua?
Ah, so nachukua hayo si ya familia sasa.
Wewe jamani mchoyo wewe.
Ah, bana mwanangu.
Eh?
So mchoyo ndugu yangu.
Wewe nipe chochote ulicho nacho mwanangu, nichukue maji hapo. Mimi sitembea na cash leo.
Mwanangu hapa sina hela ndugu yangu sisi.
Hata jelo tu sawa.
Ah, jero tena ndugu yangu sasa wewe wanangu yaani sisi tutoe tumpe mwanangu.
Nataka ninywe maji hapa, sitembea na cash leo.
Wakati yeye si watupea tupe sisi ndugu yetu.
Nataka ninywe maji, sitembea na cash kweli.
Yaani wewe ndio tupe sisi sisi mashabiki zake.
Nisaidie hata jelo mwanangu, nichukue maji. Wewe naomba maji.
Mashabiki zake sisi ndio watupe sasa ili tukupigie promo.
Sijatembea na cash, nisaidie jelo.
Tia jero.
Oh, naomba maji ya baridi. Poa.
Sio jero yenyewe au ataka sara ya noti. Maana ipo hiyo afu na noti.
Hapo. Je, unganichukue maji? Hauna hata buku nyingine nikachukua na nini?
Ah, mazoea sasa.
Ya mwisho nisaidie na buku. Dogo nichukulie maji pale.
Hata mazoea mwanangu ndugu yako, mazoea mabaya.
Chukulie maji pale. Nisaidie buku nyingine ya mwisho.
Alafu mimi nilijua umefunga mwanangu au imani yako eh?
Eh? Nataka nawe nayo kidogo. Nisaidie buku ya mwisho serious.
Ah, mazoea sasa, hata mazoea.
Ah, sema mazoea gani mwanangu, sikia buku ya mwisho serious.
Sikia unajua nini?
Basi mwanao namkubali.
Sasa sisi ndo atupe sisi ili tumpige promo mtaani huko watu wa chini. Yaani ndio sisi atutoe ili tuambie vijana, ah, buku sina mwanangu.
Leta, leta, leta. Nisaidie buku, nisaidie buku. Nakulishia, nisaidie buku.
Buku sina.
Hebu acha basi masiara, nisaidie buku.
Buku sio masiara, buku sina mwanangu. Yeah, buku sina hata mazoea, buku sina mwanangu.
Leta. Leta basi, acha masiara, buku si hapa.
Anataka kunibia simu, mbona sasa kunibia simu anataka kunisearch. Sasa anataka kunisearch.
Hela hizi hapa mwanangu, nisaidie buku basi mwanangu.
Humu hamna hela, hii leso ndugu yangu, humu hamna hela.
Hizi hapa.
Watu watakuitia mwizi hapa, hamna hela humu leso.
Hela zipo mwanangu. Ah, wewe hela hizo. Hebu njoo bana, njoo bana.
Njoo.
Hela unazo, hebu nitoe buku mwanangu, serious, sio masiara.
Wala kwanza gai kuswali basi mwanangu, buku pia swali mwanangu ndugu yangu.
Nitoe buku. Unaenda nitoe buku mwanangu.
Umeona jamaa yako kafika ndugu yangu.
Nitoe buku uende serious, mimi sitani.
Umesikia?
Sasa ngoja basi.
Umkubali mchunaji hamna kitu.
Bala chuna mwanangu.
Bora ungenipenda mimi chwari lakini
Nitoe buku basi.
Shwari vipi?
kama kawaida.
Kama kawaida.
Ngoja tutaongea, hebu mimi nipe buku tu niondoke.
Sawa. Sawa wewe Ndaro sikashakupa jero nimeona kule tulia.
Jero tayari mwanangu, jero mwanangu Ndaro, eh.
Kuna kitu nataka ni solve pale chapo.
Kitu gani? Kitu gani?
Leta buku basi mwanangu.
Wewe tayari ushapata jero mwanangu.
Wewe nikubali mimi nikubali Steve.
Ah, wewe sasa unakuzingua mwanangu sasa.
Ah, wewe una
Anakuzingua sasa wewe mchunaji
Eh?
mwisho anasema ananikubali mimi sasa.
mwanangu. Mchunaji anaomba 10,000 sasa.
Abi buku tu,
Ah, wewe.
Jero buku hapo 10,000.
buku ya mwisho buku leta.
Sisi tumepita mtaani hapa ndugu yangu.
Ndio.
Au nipi?
Tunawapa hapa hai ndugu zetu na nini kama hivi.
Bado sije mtaani sasa.
Ndizi shilingi ngapi?
Sawa.
300 hapo. Naomba 300 moja. Ya 200. Oh, mpe hela mwanangu, mimi naondoka. Asante.
Sababu umefanya jambo kubwa kwa Mungu.
Sawa, umeona? Sasa uliyemkubali wewe anakuomba wewe hela.
Oa.
Haya naomba yeye Mungu.
Nimechukua za 500.
Sawa sawa sawa.
Za 500.
Umeona sasa anaanza
Sawa, shika tunarudisha. Haya poa, au sio?
Za 500 mwanangu
Haya, si bora ungenikubali mimi.
takusomea dua mwanangu,
Ah,
za 500.
sije mbaya.
unisomee dua wewe, msema tu sikukubali hata kidogo.
Oh, utaki. Jero si nimekupa ndugu yetu.
Nilikunywa mamaji haya.
Jero si nimekupa.
Ingekuwa nimeondoka na hela yako sawa, nimeitumia unaona.
Basi mwanangu nilipie jero mwanangu. Haina noma. Huyu mlipie jero.
Tena
Kwa jela.
Mpe jero.
nipe hiyo 10,000 nikulipie. Ba mimi akili zangu nazijua mwenyewe.
Wampe.
Mlipie shika.
Ah. Hii si ni ile kwako.
Nenda tu kaka, ulikuwa unaelekea wapi?
Hii si ile yako. Shika. Wewe chukua jela hapo. Steve, wewe
Chukua jero, mpe. Mpe sawa.
Ah, poa. Poa mwanangu, haina noma.
au ngachukua za 1000 ili unani.
Au sio? Umeona sasa wewe ndugu yetu?
Kiasi njoo njoo njoo. Njoo chukue. Njoo chukue. Ah, poa mwanangu. Fresh. Shukrani. Alikupa jela lako? Ah, poa.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo.
Bwana
Namtafuta mrembo mwenye nina nembo.
Sikia hapo na wewe.
Imba sikia nini?
Ningekuwa sijui kama ni nyimbo ningeweza hii melody Steve.
Sikia nini? Kwani mimi sina masikio hapa? Nimeisikia mara tano. Wewe mwenyewe masikio umeshindwa kuimba. Nyimbo gani Ndaro? Kujikuta mjuaji tu. Ipo bana tafuna mimea.
Bob Junior bana.
Ngoja niwasaidie.
Nani?
Nani?
Tunaimba wote hapa, au sio? Sikia. Wengi walagai wana mapenzi ya uzushi.
Walagai. Wana mapenzi ya kweli hapa mjini.
Mwisho wa beat ndo inakaa hii, si ndio? Nini?
Sio hiyo.
One hawakai.
Ameimba nani?
Nani?
Si Bob Junior.
Bonge la nyau.
Bonge la sinipatia.
Tulisema
Mimi sinipatia, nimekuambia bonge la nyau.
Ulipatia nini?
Bob Junior. Junior bonge la nyau.
Mimi ndo nilisema muda ule bonge la nyau, lete hela hiyo. Na kunyang'anya simu.
Ulisema ngoja.
Nyang'anya simu.
Wewe ulisema bonge la nyau.
Nipe hela.
Nini? Bonge la nyau nini?
Ile nyesi mnifanyie masiara Ndaro shika.
Wengi walagai wana mapenzi ya kweli hapa.
Cheka, jichekeshe.
Sikia.
Jichekeshe utafikiri nachekesha.
Sikia.
Nipe hela yangu hapa.
Play your beat.
Hamna nani mashindano ya bila hela.
Bonge la nyau ngoma. Okay, poa. Bonge la nyau ngoma gani?
Play tukimbie.
Nipe jina la ngoma.
Wengi walagai wanajifanya menene hapa mjini.
Wewe umeitaja hii. Ukute kilikuwa kinatuzingua msikie. Kwa hiyo sio hiyo. Sanya ni wewe.
Kama sio huyu ametuna.
Sanya wewe ni
Walagai wana mapenzi ya uzushi hapa mjini, mimi nasema hawafai, kuweni makini hapa mjini. Wengi walagai wana mapenzi ya uzushi hapa mjini, mimi nasema hawafai.
Mimi nasema asante sana kwa time yako na kushukuru pia kwa sababu umetenga muda wako na kuicheki Hivi ni Kweli kwenye TV yako. Mimi naitwa Motown Sanya, Nembo wa Mtaa. Endelea kunifuatilia, endelea kuenjoy, sogea karibu kwenye mitandao yangu ya kijamii, Instagram pale Motown Sanya, au sio? Tuendelee kupiga story nyingi zaidi. Muda wako ni muhimu sana na kuacha uendelee na vitu vingine. Alafu timu yangu naishukuru sana, au sio bwana? Baba Nai ya Chuma TZ, Romi kama Romi, au sio bwana? Uncle P anaitwa Dereva Ali, DJ Ali, wamesababisha hili jambo, au sio? Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Wasafi TV. Motown Sanya, Nembo wa Mtaa, Homeboy Wagwan. Ukitaka upendeze, look good, ushine kabisa, ni too much money. So niko ki too much money na enjoy maisha na too much money. Nenda pale utapata nguo kali za kijanja Sinza makaburini, duka ndio lilipo. Unapata ofa ukisema Nembo, mipozo mikali kama hii hapa, afu maisha yaende vizuri.
Hey. Wasafi TV, baby. Grr. Yo. Hey. Hivi ni kweli. Hivi ni kweli yo. Pindi la kijanja kitaa imeshakubali mitaa, nembo ya mtaa mpaka kwa mastaa. Vipi unabisha unakataa? Hivi ni kweli. Hivi ni kweli yo. Kila Jumanne 3 usiku ndani ya Wasafi TV. Yo. Grr, bow.